Kaze afunguka kurejea Yanga. Wakati fununu za aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze kwamba anarejea Jangwani zikiendelea kushika kasi, kocha huyo amefunguka kwa kutoa ujumbe mzito unaoashiria uamuzi alioufanya hivi karibuni. Kaze aliyehudumu Yanga kwa muda wa miezi 5 kama kocha mkuu, safari hii anatajwa kuwa msaidizi wa kocha wa Nasreddine Nabi. Aidha, kufuatia mjadala huo, Kaze ameandika hivi kupitia akaunti yake ya Facebook: Wakati unaamua ni nani unayekutana naye maishani, moyo wako unaamua ni nani unayemtaka maishani mwako, na tabia yako ndiyo inayoamua nani abaki katika maisha yako. Kauli hiyo imewaibua mashabiki wa Yanga akiwemo Wilson Anfield ambaye alijibu hivi: Yanga bado tunakuhitaji kutokana na ushirikiano wako hata baada ya kuondoka, kwani ulionyesha una mapenzi na klabu hii. Naye Tumaini Mhanjilwa akaongeza hivi: Karibu tena nyumbani, tuna imani na wewe, pia wewe ni milele. Tarehe 7 mwaka huu Yanga ilitangaza kuachana na Kaze aliyekuwa amesaini mkataba wa kuitumikia klabu hiyo kwa muda wa miaka 2 kuanzia tarehe 16 Oktoba 2020. Mwanaharusi Abdallah, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.